2024, huku wengi wao wakiendelea kuwarai wabunge kumkumbuka Mkenya aliyemchagua. Baadhi yao aidha wanaunga mkono mswada huo na kutaka serikali kutumia hela vizuri iwapo mswada huo utapitishwa kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida. Sasa tunaungana naye mwandishi wetu Kombo Alfayo kutoka maeneo ya Kisii akizungumza na Wakenya kupata hisia zao. Kombo.
Naam, asante sana na kupata vyema kabisa kutoka katikati ya mji huu wa Kisii ambapo hii leo anazungumza na baadhi ya Wakenya kuhusiana na swala zima la mswada huu wa fedha mwaka 2024 2025 ambapo hii leo wabunge wanatarajiwa kwenda kupitisha au kupiga msasa mswada huo. Tutakuwa nazungumza na Wakenya, je, watueleze hisia zao ni zipi kuhusiana na mswada huu na je, iwapo wana imani na wabunge wao. Tutakuwa naanza na mkazi huyo wa kwanza, tuulize jina lake ni nani? Je, hii leo tunaona kwamba wabunge wanaenda kusikiliza mswada ule wa bajeti kutoka katika kamiti ile, na hisia zako ni zipi kuhusiana na mswada huu?
Kwa majina mimi naitwa Bernard Mugambi, mzaliwa na mkazi wa hapa Kisii. Binafsi mimi ningepinga huo mswada na ningependelea sana mbunge wangu kwanza, mbunge wa Bonchari apinge hii mswada juu kwa mtu wa kawaida sioni pahali popote hii mswada inaweza tusaidia kama sisi wa Kenya wa chini. Hii mswada ni kama inafavor hao watu wakubwa peke yao. Tafadhali ningeomba hii mswada kwa mara ya kwanza ipingwe na isipite.
Pengine tunaona kwamba Rais William Ruto leo asubuhi amekuwa na kikao na wabunge wale wa Kenya Kwanza. Je, unahisi kwamba kutakuwa kikao kile kitakuwa na ushawishi kwenda kupitisha mswada huu?
Najua ndio kutakuwa na ushawishi mkubwa kwa kuwa rais ndiye anaye na wabunge wengi katika parliament ya Kenya, lakini tunataka pia sisi wale wabunge wetu wenye tumechagua, kama tumekuchagua na chama chetu cha opposition, make sure unafanya ile kazi imekupeleka huko, usishawishiwe na pesa wala mali. Wewe tetea wananchi wako wale wenye walikupigia kura.
Mara nyingi tunaona kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao hususia vikao kama hivi muhimu na baadaye huja huku nje wakisema kwamba wao hawakuwa miongoni mwa wale ambao walipitisha. Wito wako kwao ni upi?
Wito wangu kwao ni kila mbunge aenda apige, kwa kuwa wasipoenda kupiga, wale wengine wale wenzetu wa upande mwingine wenye serikali watapiga na watapitisha hii. Mtu asikae nyumbani asiende kupiga kura alafu akuje kusema eti mimi sikupigia hiyo mswada kura ikapita.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mkazi mwingine pia naye atueleze hisia zake ni zipi kuhusiana na swala hili.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Motari. Naulizia mambo ya hii finance bill, hatuoni mahali, haina manufaa yoyote kwa mwananchi. Haitusaidii, hakuna mahali inatusaidia, inatuongezea. Kumbe haikukuwa ni bodaboda na mama mboga, ilikuwa ni kutufinya tena sisi zaidi. Sasa sioni haja hii nini ya hii finance bill.
Je, uko na imani na wabunge wetu ambao tuliwachagua wakaenda bungeni? Je, wataweza kuipiga msasa iwe sawa ili iweze kukufaidi wewe kama Mkenya?
Hatuna imani kwa sababu wale watu wanakuwa engaged huko na president. Sasa inamaanisha wanataka kufanya vile president anasema, hafanyi vile mwananchi wa kawaida anataka, wanataka kufanya vile president anamwambia. Kwa hivyo hatuna imani yoyote na hawa wabunge, tunataka tuongoje 2027 tuone, tuchunge, tuone wanatufaa sisi. Hata tuone hawa wanabunge tunawapigia tu, wakifika pale wanaenda wanaanza kufanya vile rais anasema. Hakuna mtu anatutetea sisi.
Naam, asante sana. Kama ulivyoweza kusikia tu, hizo ndizo hisia tu za wakazi katika eneo hili, hasa wakati ambapo muda wote mwendo wa mchana tutakuwa tunatarajia kwamba wabunge watakuwa wanaingia pale bungeni ili waweze kujadiliana mswada ule ambao utakuwa umeletwa pale na kamiti ile ya fedha. Hasa ni swala ambalo tutakuwa tunaliangalia kwa kina mno ili tuweze kukufahamisha wewe msikilizaji wetu kila baada ya muda. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa maeneo ya Kisii. Jaji Mkuu Martha Koome anaongoza idara ya mahakama.